Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho ni uwanja au ni fursa ya watu kuweza kuzungumza kwa pamoja mambo yanayohusu dini yetu. Tunaulizana, tunakumbushana, tunaelekezana kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Kipindi kinategemea simu yako. Piga simu, uliza swali ili tuweze kuzungumza, au lete kadhia yoyote ile ambayo unatamani kwamba tuizungumze, basi inshallah tuizungumza kwa pamoja. Wewe unaweza ukaianza na sisi vile vile tukatia nguvu katika yale ambayo utayazungumza, ili mradi iwe ni jambo ambalo tunakumbushana sisi wenyewe kwa wenyewe katika mambo ya ibada, katika mambo ya sheria, katika mambo mbalimbali. Nikianza mimi kukumbushana, tunakumbushana katika mtihani huu ambao tuko nao, mtihani wa maradhi haya. Mtihani huu ni mtihani mkubwa, mtihani ambao unahitaji juhudi za kuendelea bila watu kuchoka mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotufanyia wepesi. Tumsikize mtazamaji wa kwanza. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Karibu, nani unapiga simu kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Nuran Mayoka, napiga simu kutoka Tandahimba.
Kutoka
Nuran.
Nura Mayoka kutoka Tandahimba.
Naam.
Karibu kaka.
Asante. Swali langu la kwanza
Naam.
naulizia kuhusiana na mavazi, yaani mavazi gani yanahitajika kwa Muislamu mwanaume
Ndio.
ambayo mavazi akivaa hapati dhambi.
Ndio.
Na vile vile kwa mtoto wa kike hivyo hivyo
Mavazi gani ambayo akiyavaa hatopata madhambi?
hatopata madhambi.
Yaani mavazi ya Kiislamu.
Naam.
Naam.
Na swali la pili
Ndio.
naulizia kuhusiana na dua ya pamoja msikitini, maana mashehe wengi wanatuzungusha, mara inafaa mara haifai.
Kuhusu nini?
Dua ya pamoja msikitini,
Dua ya pamoja ya namna gani?
yaani kwamba baada ya swala baadhi ya msikiti wanajiombea wenyewe, afu misikiti mingine utakuta wanaomba dua pamoja.
Nimekuelewa. Kuna swali jingine?
Ndio hayo.
Inshallah. Karibu Shekhe, endelea kufuatilia Africa TV. Tutalizungumza hili inshallah.
Asante.
Okay. Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu ndugu yetu Nuran ametufungulia mlango huyo maswali. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Salum kutoka Moshi.
Sheikh Salum kutoka Moshi, karibu ndugu yangu, swali lako.
Swali langu ni kuhusiana na kuvaa mtu kuvaa nguo yenye picha ni haramu. Je, ikiwa ni kama kiganja tu hivi au unyayo tu hivi, nayo hukumu yake inakuwaje?
Nimekuelewa.
Na
Na swali jingine?
swali lingine ni kuhusiana na mtu kuchinja, ni lazima achukue udhu au unaweza ukachinja hata ukiwa hauna udhu?
Kufanyaje?
Kuchinja mnyama lazima uwe na udhu au unaweza ukachinja bila kuwa na udhu?
Kuchinja. Naam, naam. Nimekuelewa.
Ni hayo tu.
Inshallah Sheikh tutalizungumza haya inshallah.
Amina.
Shukran. Naam, ndugu mtazamaji wa Africa TV, karibu na wewe upate fursa ya kuuliza swali lako au ya kuleta kadhia yako ambayo unaona tuizungumze. Asalamu alaikum.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Shinyanga Kahama, naitwa Bwana Rajab.
Sheikh Rajab kutoka Kahama, karibu.
Asante sana. Shekhe, mimi napenda kuita kama changamoto katika baadhi ya misikiti yetu.
Naam. Ndio.
Sababu mashaka wengi wameweza kuwa na desturi kwamba wanapo baada ya jama kumalizika wananyanyuka tu wanasema jamani, michango mwenye alichonacho basi tuweke maendeleo msikiti. Lakini kuna kingine nawakumbusha kwamba basi wao wanawapa angalau hata waumini na swala za ibada za hapa na pale. Kuna wengine hata msikitini uzu mtihani kushika, wengine shekhe, hata swala zinakuwa zinaponyoka kwa namna fulani.
Nimekuelewa.
Naam, inshallah. Salamu alaykum.
Jazakallahu khair. Inshallah tutalizungumzia.
Naam.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu. Naona tumeanza kuchangamka sasa. Maswali yanakuja vizuri. Asalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Sudi Kajaja, anapiga simu kutoka Geita.
Sheikh Sudi kutoka Geita, karibu ndugu yangu.
Mimi nauliza simu kuweka mwito wa Qur'ani ni haramu au?
Mwito wa simu kwa Qur'ani.
Yaani simu, mwito wa simu inapokuwa inaita mtu anakupigia inasoma Qur'ani.
Nimekuelewa. Kuna swali jingine?
Naam. Ni hilo hilo.
Inshallah tutalijibu.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Babati.
Kutoka Babati. Tunaongea na nani?
Naongea na Hussein Abdalla.
Sheikh Hussein, karibu kutoka Babati. Swali lako.
Swali langu nauliza hivi,
Naam.
nikiwa nimeoa mke akawa ni mshirikina na huko anafanya ibada, je, inaruhusiwa kumwacha au nifanyaje?
Mshirikina huku anafanya ibada.
Ni mshirikina lakini ibada anafanya.
Umempa nasaha?
Nampa nasaha, lakini kuna muda anakuta anarudia hayo hayo.
Sawa, inshallah tutalizungumza hili. Na swali jingine?
Sasa ndio hilo tu moja.
Aha, Sheikh Hussein, endelea kufuatilia Africa TV. Naam. Africa TV, mwongozo wa maisha. Assalamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salaam. Za huko.
Salama, nani unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salaam.
Oh. Ndugu yangu mtazamaji, unapopiga simu jaribu kufuatilia mazungumzo kwenye simu moja kwa moja, usifuatilie tena TV na sauti ya TV kuwa mbali nayo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello.
Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Kutokea Dar es Salaam Temeke.
Temeke. Nani naongea naye?
Mariam Salim.
Dada Mariam, karibu. Swali lako.
Nauliza hivi, mwanamke anaruhusiwa kuchinja?
Mwanamke anaruhusiwa kuchinja,
Hivyo tu, na kama anaruhusiwa kuchinja kuna condition zozote ama kwa namna yoyote tu?
Nimekuelewa, tutakujibu inshallah. Kuna swali jingine?
Aisha. Hilo hilo tu.
Haya haya, inshallah. Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, mwongozo wa maisha, kipindi Uliza Ujibiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Tanga.
Tanga. Tunaongea na nani?
Naongea na Musa.
Sheikh Musa, karibu, swali lako.
Swali langu ni ipi hukumu ya kulingania pasina kusoma?
Kulingania bila elimu,
Naam.
hukumu yake. Na swali jingine?
Na hapana, hilo hilo tu.
Haya, inshallah. Karibu. Naam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum. Halo. Assalamu alaikum.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nani anapiga simu kutoka wapi?
Wa alaykum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, nishakusikia ndugu yangu, nisikilize kwenye simu moja kwa moja. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Halo? Wa alaykum salam, vipi hali?
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Anaitwa Abdul Karimu Mkwiva, niko Mbagala hapa Kizigani.
Abdul Karim kutoka Mbagala, karibu. Swali lako.
Naam.
Swali lako.
Nauliza hivi.
Naam. Karibu, karibu.
Asante sana. Nauliza swala zima la kukusanya swala wakati wa mvua. Naweza kukusanya swala baada ya kuona kuna asili ya mvua Ikiwa swala ya magharibi aidha nikaswali na swala ya isha, jambo hili likoje kisheria, limethibiti au?
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Na swali jingine? Okay, ndugu Abdul Karim ametoka, swali lake limeeleweka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Abu Hairati kutoka Tanga.
Abu Haidar.
Naam,
Karibu ndugu yangu kutoka Tanga, swali lako.
swali nauliza, ikiwa mtu ameenda hija alafu mtu huyo huyo akarudi hija akawa ni mtu mwenye kufanya mambo ya shiriki, mfano kama vile kutambikia mizimu na mengine ya aina kama hiyo, na pia huyo huyo mtu akawa ni mtu anakithirisha sana bida, vipi?
Naam. Ndio. Bidaa kama zipi?
Yaani bida mfano kama vile kusoma maulidi na mfano wake,
Nimekuelewa. Kuna swali jingine?
hakuna lingine
Inshallah tutalijibu. Naam, ndugu zangu.
mfano wake.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mariam Abdurahman, napiga simu kutoka Mtoni Branch.
Mariam kutoka Mtoni. Karibu.
Nilikuwa nauliza maswali yangu,
Karibu, karibu. La kwanza,
eti mwanamke kutoa sauti yake inakuwa si nzuri, inakuwa haipendi, watu hawasema haipendezi, ila vile utakavyosoma sauti yako watu wote, yani vile utakavyosoma au unasomeshwa watu wataisikia, ile inakuwa si uzuri pia, ama inakuwa vipi?
mwanamke. Hebu anza tena swali lako. Mwanamke sauti yake.
Sauti yake na unaambua mwanamke sauti yake ni si nzuri, ni si staha. Mtu atakapoisikia kwa mwanamume ambaye akamvutia si nzuri. Sasa anasema ukisoma, je, na ukatoa sauti inakuwa pia si vizuri?
Ukisoma nini? Kuna vitu vingi vya kusoma.
Kusoma kama Qur'ani ama kusoma vitu vyote tena, ni kama vile unajifunza elimu.
Nimekuelewa. Kuna swali jingine?
Na jengine nilikuwa nataka niulize, mwanamke kwa katika siku zake, yani kusoma Qur'ani anakuambia si vizuri, ni vibaya. Hivi ni kweli au wengine wanakuambia ni vizuri, wengine wanakuambia si vizuri?
Nimekuelewa. Jingine?
Jengine haya yashaisha, alhamdulillah.
Inshallah, shukran, shukran.
Asante sana.
Naam. Ndugu, maswali mawili ya mwisho. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hussein, napiga simu kutoka Musoma.
Sheikh Hussein kutoka Musoma, karibu.
Nina maswali matatu.
Ndio. La kwanza.
Swali la kwanza,
Ndio.
kwa mfano
Nakusikia, endelea.
serikali ikatangaza kwamba hamna mtu kutoka nje, hamna mtu kutoka nje,
Endelea, endelea.
ikatangaza kwamba hamna mtu kutoka nje. Sasa ni hukumu gani ambayo
Hussein, endelea moja kwa moja, usisimame simame. Kwa nini unasimama? Mimi nakusikia.
swali lingine hiyo nitaweka la mwisho. Swali lingine,
Serikali ikitoa amri kwamba hakuna kutoka nje, ni hukumu gani ya nini?
kwa mfano mtu akaja akakutembelea, hilo swali Serikali ikasema hamna mtu kutoka nje, alafu rafiki yako ambaye ni Muislamu akaja akakutembelea,
Huyo rafiki yako hajasikia amri ya serikali?
amesikia lakini amekuja kukutembelea.
So, kwa nini yeye ameenda kinyume na amri ya serikali? Muislamu wa vipi anaenda kinyume na amri ya viongozi?
Ndio ninauliza hapo, kwa mfano ikatokea hivyo,
Ah, okay. Inshallah basi tutalizungumza hili.
akaja kutembelea,
Sawa.
akaja kutembelea,
Sawa, hilo
ni hukumu gani katika Uislamu hapo? Utachukua hatua gani? Utaenda kumfungulia, utaongea naye?
nimekuelewa. Leta swali la pili.
Swali la pili,
Karibu, endelea.
katika Uislamu, Waislamu haturuhusiwi kutembeleana baada ya sala ya Isha. Kwa hiyo baada ya sala ya Isha hapa akaja Muislamu.
Hussein, kwa nini unarudia rudia maneno Hussein? Zungumza moja kwa moja tu. Naam.
Zaidi.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu nisikilize kwenye simu. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Binti Asha, napiga simu kutoka Dodoma.
Biasha, karibu swali lako.
Swali langu nauliza, endapo kama sijamaliza yani nanili,
Naam. Nini?
nauliza nina deni la Ramadhani la mwaka jana, mwisho wa kulipa deni la Ramadhani, wengine wanasema mwisho 15 ya Shabani, wengine ikifika 15 haruhusiwi kulipa, wengine wanasema unaruhusiwa. Kwa hiyo bado sijapata jibu kamili.
Nimekuelewa. Una swali jingine? Okay, inshallah tupate mapumziko mafupi.
Wasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa sasa ni wakati wa kujibu au kuzungumza yale ambayo mmeyaleta ndugu zetu watazamaji. Ni wakati wa kufuatilia Africa TV ili uweze kupata majibu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuyazungumza haya ambayo mmeyaleta. La kwanza kabisa ni ndugu yetu Nuran, alikuwa mtu wa kwanza, Nuran Mayoka kutoka Tandaimba. Amezungumzia kuhusu masuala ya mavazi ya Kiislamu kwa wanaume na wanawake. Kwa ufupi, ndugu yangu Mayoka, masala ya mavazi ni masala ambayo yanafahamika kwa Waislamu. Sidhani kwamba sasa hivi kuna Muislamu asiyejua mavazi ya Kiislamu yanatakiwaje. Lakini kwa ufupi, mwanamke anatakiwa ajistiri mwili wake mzima. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanaruhusu viganja na uso, na wengine wanasema viganja na uso ni pale ambapo hakuna fitna, hakuna wanaume ambao kuna wanaume mbele yake, kuna wanaume ambao sio halali yake, ni wanaume ambao wanaweza kumuoa, atabia afinike vitu vyote mwili mzima. Wengine wanasema hata mbele ya wanaume ambao ni watu kando anaweza kufunika viganja na mikono. Yani tofauti ya mawazo ya wanaochuoni iko tu kwenye kufunua uso na mikono au kufunika vyote, lakini nje hapo wote wamekubaliana kwamba mwili mzima wa mwanamke huo umefunikwa. Na cha kufunikia hiki kinatakiwa kiwe ni nguo fadhfadh, nguo ambayo imeachia, haikushikana na mwili moja kwa moja, nguo ambayo imeuachia mwili ili isichore picha ya yule mwanamke. Lakini pia nguo isiwe inaonyesha vitu vya ndani, isiwe ni nguo vitu vyote vilivyoko ndani vinaonekana. Lakini pia yenyewe isiwe na mapambo mapambo mpaka kiasi mtu akiiona tu ana mbele yake kuna mapambo yamesimama. Lakini hakuna rangi maalum kwamba wanawake lazima wavae nguo nyeusi kama baadhi ya watu wanafikiria, hilo jambo halipo. Na kwa upande wa wanaume ni yeye anatakiwa kujistiri kuanzia kwenye mabega yake mpaka kufikia magoti, mpaka azibe magoti. Huu ndio stara ya mwanamme, ajifunike kuanzia mabega yake mpaka kufunika magoti. Na hii ni katika swala. Ikiwa nje ya swala, mabega yanaweza kuwa wazi, yani mradi kuanzia kitovu mpaka kufikia kwenye magoti kuwe kumestiriwa. Lakini akiwa anaswali basi kuanzia kwenye mabega mpaka kwenye magoti. Ama ndugu yangu Salum kutoka Moshi, yeye amezungumzia swala la kuvaa nguo yenye mapicha kwamba ni haramu. Yeye analijua hilo, kuvaa nguo yenye mapicha ya viumbe hai ni haramu. Je, kuvaa nguo ambayo kuna kiganja tu au kuna unyayo tu? Unyayo na kiganja vyote hivi vinatokana na viumbe hai. Kwa hiyo swala lile la uharamu wa picha ya viumbe hai, mimi naona vile vile hapa utahusika kwa jinsi swali hili ninavyoliona na muktadha wa kisheria ni kwamba nyayo inatokana ima na mwanadamu, inatokana na mnyama. Kiganja kitatokana na mwanadamu au mnyama. Kwa hiyo bado ni viumbe hai vile vile, hata hii pia haitaruhusiwa ndugu yangu. Naam, ndugu yangu Rajab kutoka Kahama, yeye anazungumzia swala la kuna changamoto hii ya baadhi ya viongozi wetu na maimamu wetu misikitini. Yani baada ya salamu tu tayari mtu kashasimama mchango. Baada ya salamu tu mtu kashasimama mchango. Na kweli hili jambo lipo. Na hili si Kahama tu, hili lipo sasa hivi, yani kwa tukizungumzia Tanzania basi karibu Tanzania nzima. Ni misikiti michache sana ambayo haina tabia hii. Sasa Sheikh anasema kwa nini viongozi wasitoe angalau hata nafasi ya watu kufanya ibada nyingine au hata kutoa mafunzo ya baadhi ya ibada ambazo Waislamu hawazijui. Ndugu yangu Rajab, kwa kusema kweli umegusa jambo moja muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku sisi Waislamu. Kwa kweli ni msiba mkubwa ambao tunao, na msiba wenyewe unakuja vipi? Kwamba mara nyingi mtu anaweza kutokana na utoto labda au na mazingira aliyokulia akawa amekwenda mpaka amekuwa mtu mzima, ni Muislamu tu, lakini hajui chochote katika dini yake. Mwenyezi Mungu anampa taufik, moyo wake unakuwa karibu na misikiti, anaanza kuswali. Mtu wa namna hii, matarajio na kawaida katika Uislamu kwamba baada ya muda mfupi tokea kuingia msikitini, mtu huyo atakuwa anatakiwa aijue dini yake kikamilifu. Lakini tatizo tulilokuwa nalo kwenye misikiti yetu, mtu ataingia msikitini kuswali, ataswali miaka 20 bado hata swala yake haijui, sembuse hukumu nyingine na sheria nyingine za Kiislamu. Hiyo swala tu anayoiswali miaka 20 bado haijui. Tatizo ni nini? Tatizo ni hilo lililotaja ndugu yangu Rajabu. Yaani baadhi ya viongozi kwenye misikiti yetu wameachana kabisa na swala la kuwafunza watu ibada zao. Misikiti ni michango, michango, michango na matangazo ambayo wazi wazi Mtume swalla salam ameyakataza, lakini bado watu ndio wanayaona ni muhimu. Mara mtoto kapotea, mara kuna mtu kapoteza saa, mara kuna mtu, yani hivi ndio vinaonekana vya muhimu. Lakini mtu kusimama angalau hata dakika 5 akazungumzia nguzo moja ya swala akaifafanua watu wakaielewa, yani watu hakuna, isipokuwa misikiti michache. Alhamdulillah, misikiti ipo ambayo ina vitu hivi. Kuna msikiti ukifika ikishaadhiniwa tu kabla ya swala utakuta kuna darasa japo ya dakika 2. Mengine watu wanaswali, wakimaliza shekhe anasimama anazungumza japo dakika 5. Msikiti wa namna hii mtu akiswali ndani ya miezi 6 swala yake lazima ijue, na sheria nyingine za dini lazima azijue. Lakini misikiti ya kwamba watu salamu alaikum, salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa, kila anayetoka mnafiki huyo, watu hawatakiwi kiongozi akisimama atoke, anaanza kuleta maneno ambayo hata hayapo. Watu wengine ni wagonjwa, watu wengine wana wagonjwa hospitali, wewe unataka kuwazuia watu msikitini wasitoke, wasitoke wafanye nini? Watu washamaliza kuswali, Mungu anasema mmeweza kuswali tokeni. Wewe unawaambia watu wasitoke kwa sababu ya mchango wako. Sasa ni mipango inatakiwa iwekwe msikitini vizuri, darasa, na si kwamba michango ni haramu. Tukizungumzia michango hatuharamishi hapa michango, kwa sababu msikiti unahitaji huduma na watu watakaotoa huduma ni Waislamu hawa hawa. Msikiti, yani Uislamu hauna wafadhili, wafadhili ni Waislamu wenyewe. Naomba nisije watu wakanielewa vibaya. Michango ni muhimu, lakini kuwe na mipango. Misikiti yetu iwe na mipango, michango saa ngapi na mambo mengine muhimu saa ngapi. Kila kitu muhimu kiekewe utaratibu wake, Darsa za watu kujua ibada yao lazima ziwekewe mipango, na michango ya kupatikana kwa ajili ya kuendesha shughuli za msikiti lazima iwekewe mipango yake, na Waislamu waitikie kwenye kila mipango itakayowekwa na viongozi wao misikitini. Mipango ya michango watu waitikie, mipango ya darsa watu waitikie. Lakini utakuta misikiti mingine ina mipango mizuri alhamdulillah. Kuna darsa kila baada al-maghrib, darsa inaendelea mpaka isha. Waislamu wanaohudhuria kwenye darsa ni watu wawili watatu. Muislamu huyo huyo amekaa nje kwenye kahawa, anapiga stori za mpira, za siasa, za nini, na anaweza akakaa hapo mpaka akapitwa na rakaa ya kwanza, yuko hapo nje ya msikiti. Halafu imamu akisimama baada ya swala anawaomba Waislamu, jamani, tuna tatizo la umeme tuchange. Yeye ndio anaanza bana, hawa nao kwa michango bana, wabezidi bana, ndio anaanza. Msikiti hauna darasa. Msikiti hauna darasa, kulikuwa na darasa baada ya maghrib, wewe ulikuwa wapi? Kwa hiyo haya mambo yanatakiwa pande zote mbili. Tuna matatizo baadhi ya viongozi wetu, mipango hiyo hawana, lakini kuna misikiti mingine ina mipango, lakini sisi waumini hatuko tayari kuifuata mipango hiyo. Kwa hiyo tujirekebishe, tuweke mambo yetu sawa. Shughuli za misikitini jamani hazitokwenda bila michango, lakini pia ibada za watu hazitokwenda bila darsa. Kwa hiyo kuwe na darsa, kuwe na michango, kuwe na mambo mengine yote muhimu yanayotakiwa kuwepo msikitini. Ndugu yangu Rajabu, jazakallahu khaira kwa swali hili, na wala si swali, ni changamoto kama ulivyosema. Inapaswa tuizungumze hii katika misikiti yetu na katika vikao vyetu mbalimbali. Tutafute mipango mizuri ya kuweza kuweka utaratibu katika misikiti yetu ili mambo yaende sawa sawa. Ndugu yangu Sudi kutoka Geita anasema mwito wa simu kuufanya kuwa ni Qur'ani, yani simu ikipigwa mwito wake unaoita basi ni Qur'ani, ni kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam, alafu njaa inakatwa, watu haya, hello, salamu alaykum. Hii wanawachuoni wa Kiislamu wa zama zetu hizi ambazo kumeingia hizi simu, walipoulizwa swali hilo walisema kuiweka Qur'ani kuwa ndio mlio wa kuitia simu ni haramu. Muislamu asiweke Qur'ani kuwa ndio mwito wa simu yake, kwa sababu kufanya kitendo hicho kuna ishara ya kuidharau Qur'ani na kutoiheshimu Qur'ani. Kwa mujibu wa maelekezo ya dini ni kwamba Qur'ani ikisomwa watu wanatakiwa kunyamaza na kuisikiliza. Sasa wewe Qur'ani imeanza kusomwa tu, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, wenja unaikata unasikiliza simu. Sasa hii ni kuidhalilisha Qur'ani. Qur'ani haikushuka kwa ajili hiyo. Qur'ani imeshuka kwa ajili ya mambo muhimu zaidi ya hilo. Kuna vitu vingi vya kuitia simu, kuna milio ya ndege, kuna milio ya magari, kuna milio ya nini. Weka ndugu yangu, achana na habari ya kutaka kufanya vitu ambavyo utapata madhambi bure. Lakini pia sio kwamba umekatazwa Qur'ani sasa unaweka mziki. Mziki pia ni haramu. Kwa hiyo tafuta kitu kizuri cha kuweka ili uweze kusikia kwamba simu yako inaita. Ama ndugu yangu huyu kutoka Babati, Sheikh Hussein asema ameoa mwanamke, mwanamke huyu ni mshirikina, anafanya bid'a. Sasa nini afanyeje? Nini hukumu yake? Yani nimwache ama vipi? Ndugu yangu, katika Uislamu kuna njia nyingi za kufanya kabla ya kufikia watu kuacha, kwa sababu mke na mume kiasili mkishaoana nyote ni Waislamu, maana yake nyinyi ni ndugu. Ndugu kabla ya ndoa yenu, kwa maana nyinyi ni Waislamu. Na wakati mwingine watu wanaoana ndugu kabisa wa damu. Kwa hiyo kuna undugu wa damu, kuna undugu wa dini, alafu kuna undugu huu wa ndoa. Kwa undugu mara tatu. Sasa jambo la kwanza ni kupeana nasaha, kwa sababu jua wewe uko na ndugu yako, ukimwacha hivyo ataweza kuelekea kubaya, atakwenda motoni huyo. Sasa muokoa kwanza kumnasaha na kumuelimisha kwamba hicho anachoendelea nacho si sahihi, na kama ataendelea nacho kitamuishia sehemu mbaya. Lakini pia ajue wewe unazungumza kwa nafasi ipi, kwamba wewe umekabidhiwa majukumu na Mwenyezi Mungu kumlinda yeye na moto, na kwamba wewe utakwenda kuwa mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kama hukutekeleza wajibu huo. Kwa hiyo pia alijue hilo kwamba wewe uko katika kutekeleza wajibu wako katika kumpa nasaha. Sasa ikiwa umepambana, hakubali, hayuko tayari na ameshakuwa kama shetani na yeye, basi wewe utaamua cha kufanya. Hakuna mtu atakayekuambia bwana muache mkeo wala nini, lakini mtu akishakuwa mshirikina kwanza anatoka katika Uislamu. Ushirikina ukishathibitishwa kwamba mtu amefanya ushirikina na akapewa nasaha akakaidi akaendelea na ushirikina wake, huyo anatoka moja kwa moja katika Uislamu kwa makubaliano ya wanaochuoni wote. Sasa akishatoka hivyo, maana yake hata ndoa yenyewe itakuwa ishavunjika. Kwa hiyo wakati mwingine, ndugu yangu, wewe unatafuta fatwa kwamba umwache au ufanyeje, kumbe ndoa wala haipo. Yani kwa sababu mtu hawezi kuhukumiwa kwamba ametoka kwenye Uislamu kwa kufanya shirki wakati bado hajapewa nasaha, hajaondoshewa shubha alizokuwa nazo, kwa sababu kuna watu wengine ni ujinga tu ndio wanafanya wakaingia katika ushirikina. Pengine kasikia maneno ameambiwa na baadhi ya watu wanaojiita mashehe kwamba hili sio ushiriki bwana, haya mambo yalikuwepo hata wakati wa maswahaba bwana. Mtu ameambiwa maneno hayo, yeye anafanya, anajua kumbe hata maswahaba walifanya, kumbe anafanya shirki. Sasa akija akishathibitishiwa kwamba anachokifanya ni shirki na bado akaendelea, hapa ndio sasa hukumu inakuja sasa ya huyu mtu kutoka katika Uislamu. Naam. Ndugu yangu Mariam kutoka Temeke anasema kwamba kuchinja kwa mwanamke je, inafaa? Na kuna mipango gani katika, au kuna hali zipi zinazoangaliwa katika uchinjaji wa mwanamke, au anachinja tu kawaida tu? Ndugu yangu, mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuchinja, wala hakuna masharti mengine yoyote yale ya ziada. Awe tu ni Muislamu basi anaruhusiwa kuchinja katika hali yoyote ile aliyokuwa nayo. Pengine unaweza kuambia sasa akiwa kwenye siku zake tu, hata akiwa kwenye siku zake anaweza kuchinja. Na haya maneno ya kwamba mwanamke asichinje, wanaochinja ni wanaume, si maneno ya Uislamu. Haya mawazo tu ya watu. Na kuna wengine wanasema eti mwanamke akichinja wanaume wasile, pia si maneno ya Uislamu. Uislamu mwanamume anachinja, mwanamke anachinja, na kila anayechinja watu wote wanakula. Kwa hiyo kama wenyewe wanawake tu ni waoga kushika kuku na nini, lakini kama ukipata mwanamke shujaa akamkamata mbuzi akamchinja, watu sote tunakula, wala hakuna tatizo lolote. Kulingania bila elimu, nini hukumu yake? Hukumu yake haifai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa wazi wazi na Mwenyezi Mungu awaambie wafuasi wake, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, waambie kwamba hii ndiyo njia, ndiyo dini yangu ambayo mimi nawalingania watu katika dini hii au katika njia hii, lakini nawalingania watu kwa ujuzi, ala basira, tena ana wa man ittaba'ani, mimi nafanya hivyo, nalingania kwa ujuzi, na wale pia wanaonifuata mimi wanalingania kwa ujuzi. Kwa hiyo kulingania bila ujuzi hairuhusiwi. Na watu, kuna baadhi ya watu wanatumia hoja aya inayosema nini, hadithi inayosema Mtume balighu anni walau aya, kwamba kwa maana kwamba hakuna sababu ya, si lazima mtu awe na elimu, ukiwa na aya moja tu. Mtume amesema walau aya, kwa nini? Kwamba ndio wenye una elimu na hiyo aya moja, basi fikisha hiyo aya moja. Kama una elimu na aya mbili, basi fikisha hizo mbili. Naam. Ama swala la kukusanya swala wakati wa mvua, kukiwa na mvua ndugu yangu, inaruhusiwa kukusanya swala hizo kama ulivyotaja, magharibi na isha. Endapo mvua itanyesha kuanzia magharibi na ikaendelea kunyesha baada ya swala ya magharibi, mnaruhusiwa kujumuisha, kukusanya, ukachukua isha mkaiswali pamoja na magharibi, alafu mkaondoka mkarudi majumbani moja kwa moja, mkaenda mkabaki. Uislamu ni dini ambayo inawatakia wepesi wafuasi wake. Najulikana kwamba wakati wa mvua ni wakati wa dhiki sana watu kutoka toka kwenda misikitini. Fikiria wewe umeswali magharibi, mvua inapiga utoke uende nyumbani, mvua bado inapiga utoke tena uje tena kwenye isha. Nasema ikiwa hali iko hivyo, mkishaswali magharibi bado mvua inanyesha, endeleeni kusanyeni Chukueni isha muiswali nayo pale pale, mkimaliza mkitoka mnatoka moja kwa moja. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Ama swala la ameenda hija lakini bado ni mshirikina, bado anafanya bid'a, huyu hapa naye atapewa nasaha, atakatazwa ushirikina anaofanya, na ifahamike kwamba ushirikina ni jambo baya sana, linaweza kumtoa mtu katika Uislamu akawa tena si Muislamu tena, na mtu akishatoka kwenye Uislamu ibada zake zote zimeharibika. Hata hiyo hija aliyokwenda imeharibika, swala alizoswali zote zimeharibika. Kwa hiyo ni vitu vya hatari, ni vizuri watu wakapiana nasaha, na ndio maana kuna kuwa na semina watu kabla hawajakwenda hija. Semina ya hija hawafundishi watu hija tu peke yake, bali na mambo kama haya yote huwa yanazungumzwa. Naam, mke, kuhusu sauti ya mke, dadangu Mariam kutoka Mtoni asema kwamba sauti ya mwanamke si nzuri, yani si vizuri kusikika na wanaume na nini. Ni kweli sauti ya mwanamke si vizuri kusikika kwa wanaume, lakini sauti gani? Kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani, maelezo ya Uislamu, maelekezo ya Uislamu kwa ujumla wake ni kwamba mwanamke asilainishe sauti yake mbele ya wanaume, asilegeze, asitoe ile sauti ya kike mbele ya wanaume. Sauti akiwa anaitoa mbele ya wanaume anatakiwa ajilazimishe kidogo, itoke sauti kavukavu, iwe kama ya kiumeume hivi, na wanawake wanaweza, ni jambo hili linawezekana. Anaweza akazungumza ile ya kawaida ya maumbile yake, na anaweza akaikaza ikawa ikatoka sauti ambayo haiwezi kuleta matatizo. Kwa hiyo sauti isiyokubalika dadangu ni hiyo sauti ya kike, na hii sauti haikubaliki hata katika kusoma, kama ulivyosema, hata kwenye kusoma akitoa sauti ya namna hiyo haitakubalika. Na ni jambo limeenea sasa hivi kwenye mitandao, utakuta wanawake wamejirikodi wanasoma Qur'ani sauti nzuri, na wengine wanafanya na maajabu mengine, anafumba fumba macho, anatabasamu, ana nini. Sasa hii kwa kusema kweli ni mtihani. Kama mwanamke anasoma mbele ya wanawake wenzake asome kwa madaha anavyotaka mwenyewe, lakini akisoma sehemu ambayo au akizungumza sehemu ambayo kuna wanaume au sauti yake itasikika kwa wanaume, basi lazima aiweke katika mazingira yale yanayotakiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza wazi wazi kwamba mwanamke akiiachia sauti yake akaitoa katika maumbile yake, kuna wanaume wana maradhi wataanza kumfuatilia na mambo mengine yanaweza yakaharibika. Ama kusoma Qur'ani katika hedhi, hili ni jambo ambalo wanaochuoni wamekhtalifiana. Yani kuna wanaochuoni ambao kauli ya jamhuri, yani kundi kubwa la wanaochuoni kwamba limekataza kusoma Qur'ani mwanamke akiwa katika siku zake. Lakini kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema hakuna ushahidi wa kulikataza hilo, kwa hiyo wao wameruhusu. Wengine kuna baadhi wameruhusu mwanamke anaweza kusoma Qur'ani hata akiwa katika siku zake. Kuna wengine wamekaa katikati, wasema kwamba hapana, mwanamke haruhusiwi kusoma Qur'ani akiwa katika siku zake bila dharura, lakini kama kuna dharura basi anaruhusiwa kusoma Qur'ani. Dharura wakazitaja kama vile mwanamke kuwa ni mwalimu, kwamba somo lake la Qur'ani ndio analosomesha, ndio ajira yake ilipo. Sasa kuna wanawake wanapata hedhi siku 15 kila mwezi. Sasa siku 15 kila mwezi asiwepo kazini itakuwa mtihani. Kwa hiyo wakasema kwa dharura hii anaweza akasoma, kama hana dharura hii asisome Qur'ani akiwa katika hedhi. Serikali itakapotoa hukumu kutoka nje, tutatakiwa tuitikie na tukubali hukumu hiyo, kwani hukumu hiyo itatolewa au sheria hiyo itatolewa kwa maslahi yetu na tunapaswa kuitii, kwa sababu katika swala hili hakuna kumwasi Mwenyezi Mungu, bali hapa tunatakiwa tuitii amri hii itakapotoka serikalini, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala isifikie hatua ya kutoka amri hii, atuondoshee maradhi haya kabla haijafikia serikali kulazimika kutoa kauli ya namna hii. Ama swala la kwamba hajamaliza deni mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, je, afunge lini? Ameambiwa kwamba Shaabani ikishavuka 15 haruhusiwi tena. Hapana, Kama ni deni utafunga taimu yoyote ndani ya Shaabani, hata kama 15 zimeshapita unatakiwa ufunge. Maadamu ni deni unatakiwa ulilipe. Ndugu yangu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema. Pale ambapo tumekosea Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee, na pale ambapo tumepapatia basi Allah tutie nguvu tuweze kupafanyia kazi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi haya katika nchi yetu na katika nchi nyingine vile vile. Na waliopata maradhi hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye, wapone maradhi hayo, warudi kwenye familia zao, waendelee na shughuli zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala asijalie hao wenzetu waliopata maradhi hayo kuwa ni sababu ya watu wengine kupata maradhi. Mwenyezi Mungu awapone hao na awakinge wale ambao bado hawajapata maradhi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, jambo hili ni zito, jambo hili hatuliwezi bila msaada wake. Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi alasqam. Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi alasqam. Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi alasqam. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza.